Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kabla ya kila kitu
Before everything,
lazima tujue kutafakari juu ya neno shukrani. Paulo kabla hajafanya kila kitu
how to before Paul did anything, he gave thanks to God
alimshukuru Mungu kwa ajili ya watakatifu waliokuwepo Efeso.
for the saints,
Amen.
those who are in Ephesus.
Shukrani ni malango ya utukufu na ni malango yaliyo wazi
Thanksgiving is the doors of glory and the door that are open for everyone that calls Lord Jesus.
kwa kila anayemuita Mungu. Kwa ili tumuone Mungu lazima tujue nguvu ya shukrani na lazima tutende neno la shukrani.
So that we can see God, we must know the power of thanksgiving, and we must make the power of
Amen. Shukrani ni zaidi ya vile vinavyosemwa, kwa sababu neno shukrani ni neno linalotoka ndani ya moyo wa mtu.
thanksgiving is more than what we say. Because the word thanksgiving is the word that comes from inner man inside the heart, and is a special service to reveal someone.
Amen. Na ni ibada special ya kumfungulia mtu malango ya kimungu.
That
Kwa hiyo lazima kila aliyeitwa na Mungu ajijengee tabia ya shukrani.
everyone has been called with God to build an attitude of thanksgiving.
Moyo wa shukrani unatengeneza fursa ya wewe kuzungumza na Mungu, ya wewe kushirikiana na Mungu, ya wewe kushare mawazo na Mungu.
The heart of thanksgiving, it builds opportunity for you to speak with God, for you to have fellowship with God, for you to share with God.
Huwezi kuwa na ushirika na Mungu kama hauna moyo wa shukrani.
You can never have fellowship with God if you don't have the art of gratitude.
Ufunuo wa Mungu
The relation of God,
uko ndani ya moyo wa shukrani. Na hili neno ni neno ambalo linafaa kwenye eneo zuri au baya.
and this is the word that it is good in good area or bad.
Jengea moyo wako tabia ya shukrani wakati wa machozi na wakati wa furaha.
Build your heart, the attitude in the time of cry and the time of joy.
Ndio maana watu wanaweza wakapata misiba, lakini mwisho wa msiba wakamshukuru Mungu kanisani.
At the time God funeral, but the end of the funeral, they give thanks to God at church.
Kwa hiyo hatushukuru tu kwa sababu ya kicheko au kwa sababu kuna kitu kimefanyika.
Church. We don't give thanks only because of laughter or something has been done.
Tunashukuru kwa sababu ndio njia pekee ya sisi kusema na Mungu.
We give thanks because it's the only way of how to speak with God.
Pe Yesu makofi kama unanielewa.
Clap hands if you understand that.
Ukitaka kuishi na neema ya Mungu kwenye dunia hii, ungapi nakumbuka siku nimesema duniani sio mbinguni?
If you want to live with the grace of God in this world, how many do you remember this world is not in heaven?
Bwana Yesu atusaidie sana. Duniani kuna ufalme wa mbinguni,
In the world there is a kingdom of God, and the principle of this world is bad and good.
na kanuni ya dunia ni ubaya na uzuri. Mahali pekee ambapo kuna uzuri usiokuwa na ubaya ni mbinguni.
The only place that is goodness, that has no evil, it is in heaven.
Kule hakuna machozi.
There is no tears in heaven, but here, so that you can see God, you must face two things: good things and bad things.
Lakini hapa ili umuone Mungu lazima ukutane na mambo mawili, mambo mazuri na mambo mabaya. Na ili uweze kuishi lazima ujifunze kushukuru katika mambo yote mawili.
So that you can live, you must learn to give thanks in all areas.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Namba mbili, shukrani uprotect nafsi ya mtu na kuhifadhi ujasiri wa mtu kwa ajili ya wakati ujao.
Thanksgiving protects the soul and protect the boldness of some for the future.
Shukrani ni njia pekee ya kuifanya nafsi yako kuwa na matumaini kwa ajili ya wakati ujao.
Thanksgiving is the only way to mend your soul, to have hope for the future.
Kama ushukuru, kama hujajijengea tabia ya kushukuru, kama huna moyo wa kushukuru, hakuna namna ambavyo unaweza kuwaza kila wakati kuhusu kesho.
If you don't give thanks, if you didn't build the attitude of thanksgiving, if you don't have the art of gratitude, there is no way that you can think about your future.
Kama kuna sehemu ambapo kuna dhamana ya maisha yetu, kuna nguvu ya maisha yetu, ni kule tunakoelekea.
If the only place that there is a value of our life, there is a power of our life, is where we are heading.
Kama kuna sehemu tunahitaji kulipa gharama tuende, sio hapa tulipo, ni kule tunakoelekea.
If there is a place to pay the price to go, it's not where we are, it is where we are going, so that we can reach there.
Na ili tufike kule, lazima tujifunze kushukuru wakati wa milima na wakati wa mabonde.
We must learn to give thanks in the time of mountain or in the time of valleys.
Sema amina. Ili nafsi yako iwe salama.
So that, amen, when your soul is safe, you must live and you must go.
Nafsi yako ikiwa salama, ni lazima utaishi na lazima utaenda. Utajiri sio fedha,
Wealthness is not money.
utajiri ni kuridhika.
Richness it is satisfied.
Na ili urizike, ni lazima ujifunze kushukuru kwa kila jambo.
So that you can be satisfied, you must learn to give thanks in by all means.
Pe Yesu makofi kama unanielewa.
Celebrate Jesus with a good clap of hands.
Kwa shukrani ni njia pekee ya kukutunza wewe mwenyewe.
Thanksgiving, the only way to preserve yourself.
Amen.
Amen.
Lakini namba tatu, shukrani itaandaa utashi wako na itakufanya kuwa tayari kukabiliana na kitu chochote.
Number three, thanksgiving. It will prepare your mindset. It will make you to be ready to face anything.
Kama kuna kitu ambacho kina madhara
One of the things that
na kinawatafuna watu wengi
grind people and crush people
ni kukwepa majukumu.
is abstaining from their abstaining responsibility.
Hebu sema majukumu. Toa sauti, sema kile kinachonihusu.
What concerns you?
Kila mtu aliyekuja kanisani hakuja kanisani kwa bahati mbaya.
Everyone that has come to church, he didn't come to church with misfortune.
Aidha unajua ama hujui, lakini wote walioitwa na Mungu kuna kusudi la mwito wa Kristo kwao.
Whether you know or you don't know. But those who are called with God, there is a purpose in their calling in Christ.
Amen.
Amen.
Na katika lile kusudi kuna kazi ambayo lazima tufanye.
And in that call, there is a work that we must do it.
Sema amen.
Amen. There is a work.
Kuna kazi iliyotengwa na iliyokusudiwa kwa ajili ya kila mmoja wetu.
There is a work that has been set and that purpose for every one of us.
Hakuna mtu anaishi kwenye hii dunia kwa bahati mbaya.
No one lives in this world of misfortune.
Kila mwenye pumzi,
Everyone who has breathed,
kila aliyezaliwa, kuna kazi aliitiwa kufanya.
anyone that has been born, there is a work that has been called to do it.
Tunavyoongea, yawezekana kuna sehemu kuna msiba,
As we speak right now, maybe there is a funeral in somewhere.
kuna mazishi, anazikwa mtu ambaye kiumri umemzidi, but wewe unaishi.
There is a funeral. Someone has been buried. In age, you have overcome him up, but you are alive.
Sababu kuu ya kuishi katika dunia hii ni majukumu yaliyokuleta.
The major reason for you to live in this world, the responsibility that has called you, brought you.
Biblia inaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, maanake mkumbuke Mungu na ukumbuke ya kupasayo kuishi angali una fursa ya kuishi.
When the word of God, remember your Lord and you, remember God, and remember what you're supposed to live while you have the opportunity to live.
Sema amina.
Say amen.
Kwa sababu dhamana yako,
Because your value,
heshima yako, maana yako kwenye hii dunia
your honor, your meaning in this world,
ni kile ambacho kimekuleta.
it is what has brought you.
Sema amina.
Say amen.
Na kile kilichokuleta ndani yake kuna majukumu.
What has brought you, inside it there is responsibility.
Sema amen.
Amen.
Na ili tuweze kukabiliana au kutekeleza yale yatupasayo kutekeleza, ni lazima tuwe na moyo wa kushukuru.
So that we can face it or to fulfill it, what we're supposed to fulfill, we must have the heart of gratitude.
Usipokuwa na moyo wa kushukuru, kuna mambo mengi hautatekeleza kwenye dunia hii.
When you have the gratitude heart, there are many things that you cannot fulfill in this world.
Utalalamika, wakati mwingine utaona ni kuna watu ambao walistahili kubeba, sio mimi.
You lament. Other time you see other people that deserve to carry it, not you.
Sema amina.
Say amen.
Lakini kama una tabia ya kushukuru, huwezi ukakwepa kitu chochote na utakuwa tayari kujukumika.
But if you have a character of gratitude, you can never break, and you'll be ready to be responsible.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo tabia ya kushukuru husaidia nafsi yako kuwajibika kama ilivyokusudiwa.
The gratitude heart help your soul to operate as is purposed. In your life, everyone has its own work.
Kila mtu ana kazi yake. Kama wewe ni mchungaji una kazi.
If you have a pastor, you have your own.
Hata kama sio mchungaji una kazi.
Even if you know you have a work, you are born again.
Umeokoka hujaokoka, kuna kusudi la kila mtu kuishi chini ya jua.
There is a purpose for everyone to live under the sun.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Lord Jesus help us.
Ndio maana mimi nawaambiaga watu ni vizuri sana kusherekea siku yako ya kuzaliwa, lakini wengi hawasherekei siku yao ya kutambua kwamba wameitwa kufanya nini.
That's why I always tell people, this good thing that celebrate the day of your birth. But many, they don't celebrate that what have they called to do.
Amen.
Amen.
Kwa sababu dhamana,
Because the value,
heshima ya mtu anayeitwa Mkristo ni kujua kwa nini amezaliwa katika Kristo.
honor known as a Christian, is to know why has been born in Christ.
Haleluya.
Amen.
Kama umeingia kwenye serikali, kwenye familia ya watu waaminio, na hujui kwa nini umezaliwa mara ya pili, maana yako ya kuzaliwa mara ya pili au maana yako ya kuokoka au maana yako ya kuwepo kanisani inapotea.
If you've entered the government in a family or people believe, and you don't know why you're born again, the meaning of you to be born again, the meaning of your salvation, the meaning of you to be in church, it's disappear.
Kwa hiyo haitoshi tu kwamba tunaingia kwenye familia ya watu au kwenye familia ya Ukristo, lakini kujua sababu ya kuzaliwa kwako katika Kristo ina nguvu kuliko kila kitu.
That is not enough. We enter the family of people or in the family of Christians. But you need to know the reason for you to be born in Christ. It has power more than anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Melody, because your responsibility begins.
Kwa nini? Kwa sababu majukumu yetu yanaanza pale tunapojua kwa nini tumeokoka.
Why were we born?
Hakuna aliyeitwa bure.
No one has been called free.
Kila aliyeingia kwenye familia ya wale waaminio kuna kusudi la kuingia.
Everyone entered in a family belief. There is a purpose for them to enter.
Sema amen.
Say amen.
Kuna kusudi la kuingia.
There is a purpose for them to enter.
Wokovu huwa haina bahati mbaya.
Salvation has no misfortune.
Kila aliyeokolewa na Mungu huwa kuna sababu ya kuokolewa.
Anyone having salvation with God, there is a reason for them to have salvation.
Na kitu ambacho adui ataipiga vita ni ile kutambua ile sababu ya kuzaliwa kwako.
And one of the things that enemy will go against it is how to recognize the reason for you to be born.
Paulo
Paul
anahimiza na anajieleza kuhusu kanisa la Waefeso.
insisted us, and he explained the church of Ephesians, praise Jesus, that
Bwana asifiwe sana, kwamba Alijua kwamba wana upendo, wamezaliwa mara ya pili, wameokoka, lakini bado wana changamoto.
He knew that he loved them, and they were born again, and they were born again, but they are still have say challenges.
Hebu sema changamoto. Na changamoto waliokuwa nayo ni ufunuo wa Kristo
And the challenge that they had is the revelation of Christ
juu yao kuhusu kuokoka.
upon them concerning salvation.
Unaweza ukaokoka na unaweza ukaenda ibadani na unaweza ukaomba na unaweza ukawa na upendo, lakini kama hujui kusudio la kuokoka kwako, kila kitu utakipoteza.
You may have salvation. You may go in service. You may pray. You may have love. If you don't know the purpose of you to be born again, everything you lose it.
Maombi ya Paulo ilikuwa imetarget au imelenga
The Paul's prayer, it is targeted
kufungua macho, hebu sema macho ya mioyo ya wale watu wajue tumaini lao katika Kristo.
to open the eye of the heart of those people to know the hope in Christ.
Huwezi kutumaini chochote katika Mungu kama hujui sababu ya kuitwa kwako.
You can never have hope in God if you don't know the meaning of your calling.
Sema amen.
Say amen.
Tumaini haliwezi kuja
Hope can never come
kwa sababu tumeingia kwenye familia ya Ukristo.
because we've entered the family Christian.
Tumaini linakuja kwa sababu kuna kitu ambacho nimekusudiwa na hicho nakishika.
Hope comes because there is something that has purpose and I'm holding it.
Kama kuna mtume
If there is an apostle that did the work more than all apostles, it is Paul.
aliyefanya kazi kuliko mitume wote ni Paulo. Hakuwa miongoni mwa wale 12, lakini alifanya kazi kubwa.
He was not among 12 disciples, but he did a great work.
Na sababu kubwa sana ya yeye kufanya kazi hiyo, alijua kwa nini ameitwa.
And the major reason for him to do that work, he knew why he was called.
Alipokutana na Yesu moja kwa moja, yeye alijua kusudi la kuitwa kwake.
After he met with Jesus, directly he knew the purpose for his calling.
Kwa hiyo alipokuwa anakutana na Asa, kupigwa, amen, wakati mwingine kuteremshwa mpaka na kapu,
And when he failed different challenge to be resisted, amen. At the time to be in the basket down, amen.
amen, amen, wakati mwingine kuvuliwa mpaka nguo, anatupwa mjini, lakini matumaini bado yalikuwepo kwa sababu anajua kuna kazi.
At the time to be naked. But his hope was still because he knew that there is a work.
Hivi naongea na watu wananielewa?
Do you understand me?
Anajua kuna kazi inamsubiri.
He knew there is a work. There is a work that is waiting for him.
Ndio maana alipomaliza ile kazi alisema nimevipiga vita vilivyo.
After I finished, I've waged the word effectively.
Alafu anasema imani nimelinda na mwendo nimemaliza.
Faith, I've protected it.
Maana alikuwa anajua anafanya nini.
And I protected him. He knew what he was doing.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Celebrate with a good clap of hands.
Kama hujui unachotakiwa kufanya katika Kristo, hauwezi kuwa na tumaini.
If you don't know what you're supposed to do in Christ, you can never have hope.
Utakuwa miongoni mwa Wakristo, lakini huwezi kuwa mtu hai katika imani.
You'll be among the Christians, but you can never be alive in faith.
Na upepo wote utakaokuja utakuchukua.
And any wind that comes, it will take you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Utakusomba kwa sababu hujitambui wewe ni nani.
It will wipe you because you don't understand who you are.
Utakuwa kama bendera, upepo ukipiga hivi unaenda hivi, ukipiga hivi unaenda hivi.
You be like a flag being waved by winds, this side and this side.
Ukimwona mtu ambaye upepo umeelekezwa kwake, majaribu yameelekezwa kwake, mabaya yameelekezwa kwake, maji yameelekezwa kwake, mafuriko yanampiga, akabaki kuwa salama, ujue kwamba ana kitu cha ziada ndani yake, kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anakitazamia.
When you see a man that wind has directed to him or her, and challenges directed to him or her, evil directed to him or her, water directed to him or her, water, flood, he remained to be saved. Know that is a special thing that is inside him. But it's something that we're expecting.
Macho yake hayakai pale alipo.
Eyes not staying.
Moja ya kitu kinachomaliza watu wanaposimama macho yao yako hapa, lakini mtu yeyote anayetembea wakati macho yake yako mbele haogopi shimo, na hata kama akiteleza baada atasikia kuamka, baada ataendelea mbele.
What fail many, when they stand, their eyes stand here. The one who moves, while his eyes focused, he is not afraid of speech. Even if it's life, he is filled to wake up. He continue to go forward.
Hawezi kuangukia pale alipo, labda ataangukia kile mbele na bado maisha yataendelea.
He can never walk there. It will go forward.
Mtu yoyote anayezimia ameacha kuangalia mbele.
That's why love goes. The one who goes don't look forward.
Biblia inasema nitayainua macho yangu niyatazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
The Lord of God says, I raise my eyes I look upon the mountain. Where my help come from?
Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
My help is in the Lord that created heaven and earth.
Hatujaitwa tuangalie tulipo, hatujaitwa tufikiri tuliko, hatujaitwa tuangalie machozi.
We need to be called to be called where we see. We be called to look at tears.
Hata kama unalia, jitahidi kuangalia mbele, jitahidi kuangalia mbele, maana mbele yako ipo.
Either it's a tear, you need to look forward. Make sure you look forward. Because your head is there.
Haleluya!
Amen.
Hakuna barabara isiyokuwa na matuta.
There is no road That has no bumps.
Hakuna njia isiyokuwa na vikwazo.
There is no way that has no disappointment.
Sema amina.
Say amen.
Ukimwona mtu anateleza na kunyanyuka, ujue kilichomnyanyua ni anakokwenda.
What is someone sliding and raise up? Know what to raise him up is where he's heading.
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate with a good clap of hands.
Sema amina.
Say amen.
Ujue kinachomfanya akung'ute mavumbi ni kule anapokwenda.
What made him to go is where he's heading.
Ni lazima tujue tunaenda wapi.
We must know where we are heading.
Ni lazima tujue tunaenda wapi.
We must know where we are heading.
Narudia tena, ni lazima ujue unaenda wapi.
We must know where we are heading.
Omba ujue unaenda wapi.
You must know where you're heading.
Sio usiombe kujua majaribu. Usitafute sana yaliyopo.
Oh yes.
Tafuta sana yajayo.
Amen.
Yale yajayo yatakusaidia wewe.
Amen.
Yale yajayo yatakutia moyo.
Amen.
Yale yajayo yatakufanya uvumilie.
Amen.
Yale yajayo yatakusimamisha tena.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Naongea na watu wananielewa?
And people will understand me.
Kama hujui kijacho, umeisha.
If you don't know what is ahead, you are finished.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako tafuta yajayo.
Tell your neighbor, seek what is ahead.
Uzuri yajayo yapo.
The beauty of what is ahead, they are real.
Na ukitaka kujua yapo, chukua saa ya ukutani, uangalie mshale unatembea.
If you want to know they're real, take a clock and look that arrow of your clock.
Sema amina. Hiyo saa itakuonyesha kwamba kuna kitu kijacho.
That clock will show you there is something that is ahead.
Sema amen. Itakwambia kuna mtu ajaye.
There is someone is coming ahead.
Itakwambia kuna kitu kijacho.
There is something that is coming.
Sema amina.
Say amen.
Na hiyo itakusaidia wewe kuendelea mbele.
That will help you to move forward.
Pe Yesu makofi mazuri.
Celebrate with a good clap of hands.
Ndio maana adui anachoshambulia sehemu kubwa sana ni kile kilichoko atakitumia kuhakikisha kwamba huoni unaenda wapi.
That's why enemy, what he attacks a lot, it is what he will use it to make sure you don't see where you're going.
Jaribu la kwanza la Yesu
Oh, the first,
ni kuambiwa geuza ili jiwe liwe mkate, kwa sababu chakula ni cha sasa, njaa haiko tayari kusubiri.
turn this stone to be a bread. Because food is for now. And hunger is not waiting to wait.
Lakini Yesu alimwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu.
But Jesus, and he told him, it has been written, no one live by bread, but every word come from the mouth of the Lord.
Sio lazima upate kwa sasa, sio lazima uokoke leo, lakini ni lazima uokoke kesho.
It is not must get now. It is not that to be born again, but you must be born tomorrow.
Mbinguni hatuendi leo, lakini mbinguni tutaenda wakati ujao.
But heaven will come in the future.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mtu anashukuru, ujue ameona wakati ujao.
Power. You know that they're seeing the future.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
himiza nafsi yako
insist your soul
ione wakati ujao.
to see your future.
Wanakofeli watu
Many people that fail.
ni macho ya wakati ujao umekufa.